Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, mitihani alimpata kufikisha ujumbe huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia watu, na hao watu hujulikana kama masahaba zake. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ametuchagulia ametufanya sisi tuwe katika umma bora, na Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha fadla ya ummatu Muhammad, akaeleza ya kuwa ummatu Muhammad ni umma ambao Mwenyezi Mungu amewahurumia na akatuchagulia mtume bora, ala wa huwa nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, sallu alayhi. Jambo la pili, akatushukishia sisi kitabu bora, nayo ni Al-Quran Al-Karim. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, mitihani alimpata kufikisha ujumbe huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia watu, na hao watu hujulikana kama masahaba zake. Kunao kundi ya watu ambao wanaowapiga vita masahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema ya kwamba wacha kumuunga mkono mtume wao, walitoka katika Uislamu ni makafiri, waliyadhu billah. Na fikra hii imeanza kuingia katika watu ambao tunaowapenda katika mavijana, wanaathirika na mawazo kama haya. Tukaonelea tuanze msururu juu ya masahaba, tumwangazie Abu Bakar, tumwangazie Umar, tumwangazie Uthman, tumwangazie Ali, tumwangazie Talha, tumwangazie Abu Ubaida, tumwangazie Said, tumwangazie Saad, tumwangazie Abdurrahman bin Auf, wote tuangazie ili tuwajue na tujue thamani yao na tuwapende. Kando na kuwapenda, tuwaige, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipomchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliangalia Mwenyezi Mungu katika nyoyo za ummatu Muhammad ni nane ambao ndio bora zaidi katika ummatu Muhammad. Allah akawachagua hao wawe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo insha Allah tutaanza msururu huu, na leo tutakuwa na utangulizi muhimu sana ili kwa jumla tuwafahamu kina masahaba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani. Katika lugha ya Kiarabu ukisikia neno as-sahaba au as-sahabi katika lugha ya Kiarabu inakusudiwa almulazim, anayelazimu, anayekuwa naye kila saa. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu maana sahabi bimaana almulazim, yule ambaye anayekulazimu, yule ambaye anayekuwa na wewe, yule ambaye hakubanduki. Ndio maana kwa lugha ya Kiswahili tunasema sahibu yake. Kuna rafiki na kuna sahibu, sio? Rafiki ni yule ambaye muna urafiki, ambaye muna maelewano, mwashikamana, lakini sahibu wake ni yule ambaye yuko na wewe. Mtu aweza kuwa ni rafiki yako lakini hamko pamoja. Lakini kuna sahibu ambaye muko pamoja, ni rafiki yako na juu yake yuko pamoja na wewe, tumwambia sahibu wake huyu kwa lugha ya Kiswahili. Sasa lugha ya Kiarabu maana sahabi bimaana almulazim, yule anayekuwa naye. Tunapozungumzia juu ya masahaba katika mafundisho ya Kiislamu, ulama wamejaribu kuipatia taarifu ni nani sahabi, nani ambaye tunaweza kusema katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu ni sahabi, ni nani? Kuna mtu akiwa na sifa hizi ujue huyu ni sahabi, sifa kadhaa, na ikikosekana sifa hii moja, yeye si sahabi. Ulama wamejaribu kupatia maana na kujaribu kufafanua, lakini katika ulama ambao waliopatia maana nzuri, mmoja wao ni al-Imam Ibn Hajar rahimahullah. Ibn Hajar ni sahabi, ni alim ambaye aliyebobea katika ilmu alhadith. Alikusanya maelezo na mwelekezo yaliyotolewa na ulama waliotangulia kama Imamu Ahmad, al-Imamu al-Bukhari, akazileta akakuja na maana yake kueleza sahabi ni nani. Na sisi tulipokuwa katika University ya Madina tukisoma hadith, degree yangu ni hadith walillahi alhamd. Ukisoma hadith lazima ujue ni nani aliyetusimulia hadithi hii, ni sahabi gani. Sasa ulama wa hadith wanapoeleza ni nani sahabi, wanachagua mwelekeo uliotolewa na al-Imam Ibn Hajar rahimahullah. Al-Imam Ibn Hajar asema, asahhu ma waqaftu alayhi min dhalik, katika maelezo iliyokuwa sawa niliyoweza kuwafikia na nikaona ndo mwelekeo bora zaidi kueleza sahabi ni nani, man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, number 1, mu'minan bih wa mata ala al-islam walau takhallalat alayhi ar-ridda. Mambo manne asema katika definition iliyokuwa bora zaidi niliyopata juu ya masahaba ama yenye kueleza sahabi ni nani, asema ni haya ambayo ilikuja na viegezo vinne. Asema man laqiya an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Kuna tofauti man laqiya wa man raa. Man raa amemuona, man laqiya wamekutana sehemu moja. Na kwa nini amesema tumechagua man laqiya na hatukusema man raa, aliyeona kwa macho yake? Kwa sababu kuna masahabi ambao walikuwa ni vipofu, hawajawahi kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa macho yao. Na miongoni mmoja ni sahabi ajulikana kwa jina Abdullah ibn Ummi Maktum, ambaye kwa ajili ya Abdullah ibn Ummi Maktum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishukisha suratu Abasa katika Qur'ani. Nenda karudie tafsir uangalie kwa nini suratu Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Sura hiyo ilishuka kwa ajili ya huyu sahabi Abdullah ibn Ummi Maktum. Sasa asema ni bora tuseme man laqiya, waliokutana, lakini tukisema man raa, aliyemuona, basi masahabi walikuwa vipofu watatoka. Hilo la kwanza. Qala man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yeyote ambaye aliyewahi kukutana akakuwa sehemu moja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza. Asema sharti ya pili ya mtu kuwa sahaba, alluqya mu'minan bihi, awe amemwamini. Sasa hapo wanatoka Abu Jahal na Abu Lahab, kwa sababu walikutana naye na walimuona kwa macho yao, lakini hawakumwamini. Kwa hivyo hawa hawaiti masahaba kwa sababu sharti ya pili wametoka katika sharti ya pili. Man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi. Number 3, sharti ya tatu, wa mata ala al-islam, akafa katika Uislamu. Kwa sababu wako watu ambao waliokutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Na walipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamemwamini. Kisha jambo la tatu ni kwamba hawakufa katika Uislamu, walitoka katika Uislamu kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafa, na wao pia wakatoka katika Uislamu walipokufa. Sasa hapa tuna kina nani? Munafiqin, kwa sababu hawakufa katika Uislamu. So munafiqin walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini, wakadhihirisha uimani yao, kisha baadaye wakaenda nyuma, wakarudi nyuma katika imani yao, ima walitoka katika Uislamu ama walipotangaza Uislamu wao hawakutangaza uwazi, hawakutangaza kwa uwazi, walificha yaliyomo ndani ya nyoyo zao, walidhihirisha Uislamu wakaficha ukafiri, wakasema takuamini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wakiwa na waumini wakasema kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi, lakini kwa ndani ya nyoyo zao hali yao ilikuwa ni tofauti. Sasa katika munafiqin aliyejulikana kiongozi wao ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Sasa huyu japokuwa alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali alimuona, bali aliishi naye katika mji wa Madina. Kando na hayo, alikuwa ni mwenye kusema kwamba nakuamini na najua wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akisema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lakini ikija katika definition ya tatu, mata ala alislam, hakufa katika Uislamu. Kwa hivyo hakuna mtu aweza kusema Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ni sahabi. Kwa msingi hizi ndo sharti tatu muhimu mtu kuwa sahabi. Na wauliza swali, mwajua ya kwamba katika uongozi, katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kiongozi aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafa katika Uislamu. Ar-Rasul akamswalia salati aljanaza, lakini hakukutana na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni nani? An-Najashi. Kwa taarifa hii au kwa taarif hii au kwa definition hii, An-Najashi tunaweza kumwita sahabi. Sharti ya kwanza, wamekutana, alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliishi zama moja, sio? Akamwamini Mtume Muhammad, sio? Akafa katika Uislamu, sio? Lakini yeye ni sahabi? Hawezi kuitwa sahabi kulingana na taarif definition hii. Kwa nini? Kwa sababu hakukutana naye. Sasa hapa kuna jina ya watu kama hawa, kuna jina maalum watu ambao waliishi zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafa katika Uislamu. Watu hawa hawaiti masahaba, wako na jina special wanaitwa. Nani ajuaye hapa? Nimpe zawadi. Naam, Mukhadram. Ahsant, ahsant. Niko na maji ya Zamzam nitakuletea kesho, lakini kesho usipokuja bahati yako mbaya. Mukhadram wanajulikana kama Mukhadram. Kumbe niko na wanafunzi wa hadithi hapa, mashaallah. Sasa hawa hujulikana kama Mukhadram, Mukhadram. Kwa hivyo An-Najashi si as-sahabi, yeye si sahabi, lakini ni mukhadram. Kwa hivyo leo akija mtu akisema mimi ni sahabi, tutaangalia mambo mangapi? Matatu. Je, alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, alimwamini? Alipokutana naye alimwamini? Kwa sababu sharti alipomuona ama alipokutana naye awe ashamwamini. Ikija atakuja mtu alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwamini, baada ya Mtume kufa ndo akaingia katika Uislamu, huyu si sahabi, huyu si sahabi. Sharti awe amemwamini ikiwa bado yuko hai na amekutana naye. Ikiwa baada ya Rasul kufa ndipo akaingia katika Uislamu, Basi mtu kama huyu hajulikani kama sahabi. Na wako watu ambao walikutana na Rasul sallallahu alayhi wasallam lakini hawakumwamini. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndipo wakaingia katika Uislamu. Hawa ambao waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikufa katika Uislamu, lakini walipokutana na Rasul hawakumwamini. Hawa wanaingia katika kundi ya masahaba? Na wauliza, wanaingia katika kundi ya masahaba? Hawaingii. Hiyo fursa iliyopita, fursa iliyopita. Kwa hivyo tushawafahamu masahabi ni nani. Sharti ngapi za msingi? Tatu. Man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi wa mata ala al-islam. Hao masahaba ambao wako na haya mambo matatu, Allah yuwapenda sana, bali Allah amewataja katika Qur'ani na kuwasifu. Nitataja aya tatu peke yake kwa sababu ya wakati, na pia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwapenda na kuwasifu. Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia masahaba amewazungumzia kwa sifa nyingi. Tuanze na suratul Hashr, au tuanze na suratu Fath. Tuanze na suratul Fath. Allah jalla fi ula sema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, walladhina ma'ahu. Muhammadur Rasulullah, tumjua ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na yeye. Ni kina nani hawa wako pamoja na yeye? As-sahaba. Allah yuwasifu masahaba. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, wako na sifa kadhaa: ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wako na sifa hizi nne, na hizi sifa hizi nne Allah aliwataja katika Taurat. Katika Taurat ambao ni kitabu alichopewa Nabillahi Musa alayhi salam, ambao Mayahudi husema sisi twafuata kitabu hiki. Allah amewataja masahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Taurat. Allah asema walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali mno katika maadui wa Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye anawaudhi Waislamu wanasimama kuwatetea Waislamu. Yeyote ambaye anayempinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa hawana huruma na wao, ashiddau 'ala al-kuffar. Lakini ikija baina yao ruhamau bainahum, ile vita na shida wako nao dhidi ya maadui wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya maadui ya Mwenyezi Mungu, ukali ule walioko nao, lakini ikija katika waumini wenzao hawako hivyo, ni wapole, ruhamau bainahum, huhurumiana. Anayekuwa mgonjwa wanamzuru, aliyekuwa na njaa wanamlisha, aliyefilia wanaenda kumzika, aliyewakosea wanawasamehe. Ile ukali waliokuwa nao haipo wanapokuwa baina yao, na si ati kwamba wao ni familia moja, ni kwa sababu wao ni waumini. Wanasema huyu na upungufu aliokuwa nao tutamstahimilia, madamu anamwamini Allah, madamu hampigi vita Allah, tutakuwa naye, tutamhurumia. Sifa ya ngapi? Ya pili. Sifa ya tatu katika Taurat Allah amewataja tarahum ruk'an sujadan. Na katika sifa ya tatu ni kwamba wanapenda swala. Kila unapoona utawaona, sema Allah, tarahum, you will see them ruk'an, katika hali ya rukuu, sujadan, katika hali ya sujud. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Kwa nini kila unapoona wako katika hali ya swala? Kwa nini kila unapoona wako katika hali ya rukuu?
Kwa nini kila unapoona wako katika hali ya sujud? Hakuna kitu walikuwa wanapenda baada ya Uislamu kama swala. Wakimaliza kuswali swala tano, bali utawaona usiku badala ya kulala wanainuka kuswali usiku. Bali inapofika mchana utaona pia wanaswali sunna za mchana. Raha yao ni kuswali. Sasa sifa hii Allah yuataja, tarahum, mchana ukiwaona akipata fursa kidogo wanaenda kuswali. Rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta radhi za Allah na wanatafuta fadla za Allah, kwa sababu wajua ya kwamba fadla za Allah na rahma zake na radhi zake, njia kubwa ya kupata radhi za Allah na khairi iliyoko katika hazina ya Allah ni kusimamisha swala. Kisha Allah asema kwa sababu ya hizi swala wanazoswali, simahum fi wujuhihim min athari sujud, katika uso nyuso zao utaona kuna athari, kuna results inayopatikana kutokana na sujud waliokuwa nao. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Athari hii ni gani? Ulama wametaja wako na athari mbili. Mwanzo, Mwenyezi Mungu huweka nuru katika nyuso zao. Uso zao ukiangalia au nyuso zao ukiziangalia zavutia. Yaani ushawahi kumwona mtu angalia uso wake wapendezwa na mwangaza na nuru iliyoko katika uso wake. Wako wengine wako na nuru, lakini kule mvuto uliokuwa nao ni mvuto wa kimaumbile, ima kwa sababu ya ngozi yao, kwa sababu ya rangi yao, basi Allah amewaumba wana sura za kuvutia. Lakini hawa huenda sura zao zisivutie, lakini ukiwaangalia hutaki kuacha kuangalia, kwa sababu Allah amejalia mvuto wao inatokana na nuru ya swala na nuru ya imani. Kuna mtu ambaye aliyekuwa na sura nzuri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna mtu muovu kama yeye, bali hakuna mtu ametajwa kwa jina lake katika Qur'an isipokuwa yeye, naye ni Abu Lahab. Jina lake ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, ammu Rasulillah. Lakini kwa nini ameitwa Abu Lahab zama zake? Lahab ni flame, ni mwangaza. Sasa hiyo mwangaza, uso wake ulikuwa wavutia sana mpaka akaitwa Abu Lahab kwa uzuri aliyokuwa nao. Lakini uzuri aliyokuwa nao ni uzuri wa kimaumbile Allah alimuumba nayo. Lakini Allah anapozungumzia hapa kwamba uso wao kuna athari hupatikana ya mvuto, haijatokana na maumbile waliokuwa nao, bali imetokana na nuru ya imani na zaidi ni nuru ya salah. Nafikiri imefahamika. Sasa leo ukiona mtu sura yake yavutia na hana imani wala haswali, usiseme huyu simahum fi wujuhi min athari sujud, kwa sababu Abu Lahab hakuwa nayo hiyo. Alhasil, athari ya pili hupatikana ni kwamba katika uso zao kuna alama za kusujudu. Kuna watu, mimi yangu ni ndogo, naomba Allah ajaliwe kubwa zaidi. Kuna watu wako na alama kubwa ya kusujudu, kwa lugha ya Kiswahili tunaitwa sijda, sio? Wako na alama hapa katika nyuso zao. Sasa Allah asema kuna alama fulani utaona katika nyuso zao inatokana na athari ya sujud. Simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurat. Allah asema nilipowadescribe wale ambao wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilipowaeleza Banu Israil juu ya wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilipoeleza juu ya wale ambao waliokuwa pamoja, walladhina ma'ahu, niliwaeleza, Allah asema Banu Israil niliwaelezea katika Taurat, nikawatajia sifa hizi nne: ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi Taurat. Hivyo ndo nilivyoeleza katika Taurat. Wa mathaluhum fil Injil, Je, mfano wa masahaba walivyotajwa katika Injili, Biblia, kazar'in, Allah asema ni mfano wa mimea. Akhraja shat'ahu, ni mmea ambayo ilianza kutoka katika ardhi. Faazarahu fastaghladha fastawa, ni mmea ambayo imetoka katika ardhi. Mwenye kupanda, mkulima anapopanda, akishanyunyuzia maji na kuweka mbolea, furaha yake ya kwanza hupatikana pindi akiona imeanza kutoka. Lakini ikiwa mmea haijaanza kutoka, huwa na wasiwasi, na furaha yake hutimia pindi mmea imeanza kupata nguvu na ikawa ajua kwamba sasa matunda itapatikana na mimea itaanza kuota na itapatikana matunda na mavuno yatapatikana. Sasa Allah asema wamathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa. Fastaghladha ikapata nguvu, fastawa ikawa ala suqi yu'jibu zurra'i, na wafurahisha wakulima. Bimaana masahaba ridwanullahi alaihim walipokuwa ni wenye kuanza kuwa na wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakakamilika katika imani yao na akhlaqi yao, ilimfurahisha Mwenyezi Mungu na ilimfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kizuri kama mzazi uweke bidii kwa mtoto wako kisha uone matunda ya bidii yako. Twamwomba Allah tujalie tuweze kuona matunda ya bidii zetu. Twamwomba Allah tujalie. Na katika mambo yanayotia huzuni ni pindi unapokuwa ni mwenye kuweka bidii na juhudi kisha hauoni matunda yake. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuna siku alifurahi kama siku alipokufa. Alikuwa mgonjwa, alikuwa na dhiki, maradhi yalimshinda na maumivu. Siku hiyo Jumatatu Ar-Rasul alishindwa kuja msikitini kuswali salatu al-fajr pamoja na masahaba au kuswalisha. Akapata nguvu, lakini wakati wa swala ikifika lazima watu waswali. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Imam kama hajakuja watu watakosa kuswali, wataswali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwacha Abu Bakar aswalishe. Alfajiri hiyo akapata nguvu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bilal alipoona Ar-Rasul hawezi kutoka kuja kuswalisha, akaambia Abu Bakar akaingia, na ilikuwa siku hizo aliyekuwa imamu ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Walipoingia katika swala, An-Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nishawaeleza mara kadhaa, nyumba yake imeshikamana na msikiti, na alikuwa akiingia tu safu ya kwanza anatoa pazia, ameingia safu ya kwanza. Ni kama vile hii safu ya kwanza kule upande wa kushoto wa kibla, atoa pazia, anaingia safu ya kwanza, yoswalisha moja kwa moja. Sasa alfajiri hiyo siku ya Jumatatu aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitoa pazia, na masahaba walikuwa wajua kwamba Rasul hawezi tena kusimama kwa sababu ya maumivu, kwa sababu siku mbili kabla hapo alishindwa kusimama, akaletwa msikitini, ameshikwa na Ali upande mmoja na upande mwingine ameshikwa na sahabi mwingine. Ar-Rasul ashindwa kusimama, yuavutwa miguu yake, yualetwa msikitini, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa masahaba wajua Rasul taaban hali yake, lakini siku hiyo akapata nguvu. Walipoanza kuswali tu Ar-Rasul akaweza kusimama. Alipokuja akafungua pazia, safu ya kwanza aona. Masahaba wasema Karibu tuvunje swala kwa furaha, kwa furaha, karibu tuvunje swala. Tukaona nuru inatoka kutoka uso wake salawatu rabbi wasalamu alayhi, na mwangazo ulioko. Katika hali kama hiyo, masahaba ridwanullahi alaihim, ar-Rasul alipowaona akafurahi, akamwambia Abubakar, akamsharia, endelea, endelea kuswali. Abu Bakar radhiallahu anhu asubuhi hata hakwenda kumwona Mtume kwa sababu ajua sasa yuko sawa. Akaenda kuangalia shamba zake kule, akifika ambia yeye Mtume ashakufa. Vipi, tulikuwa naye asubuhi yuko sawa? Na hivi ndio ilivyo katika alama za mtu kufa. Saa zingine mtu mgonjwa, then siku anayekufa usiku wake ama asubuhi yake yapata nguvu. Hasa hiyo ni rahma kutoka Mwenyezi Mungu. Allah yampumzisha kutokana na maumivu na tabu ya maradhi kabla sakarati al-maut haijakuja, kwa sababu ni uchungu sana. Tumomba Allah tukhafifishie uchungu wa mauti na kila Mwislamu. Sasa mwangaza uliotoka kutoka uso wake na furaha aliyokuwa ameona results. Bidii nimefanya miaka 23 na alfajiri msikiti umejaa, na wanaokuja alfajiri msikitini ni waumini, munafiqin hawakuja alfajiri msikitini. Sasa namna walivyokuwa, yujibu zurraa, hivi ndio walivyotajwa katika Injili, hivi ndio walivyotajwa katika Injili. Liyaghidha bihimul kuffar, kisha Allah asema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima. Na Allah amewaahidi hawa ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu wakafanya amali njema, kati baina yao Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi zao, na juu yake makosa waliofanya Allah asema nitawasamehe, na khairu waliofanya wa ajrun adhima, na nitawalipa malipo makubwa. Hivi ndo Allah anavyo describe masahaba katika Quran, katika Taurat na katika Injil. Aya hii tunaelezwa sifa zao. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Quran, na Mwenyezi Mungu atueleza katika aya hii namna alivyowasifu katika Taurat, na katika hii aya Mwenyezi Mungu atueleza namna alivyowasifu katika Injil. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ushawahi kujiuliza kwa nini tukisema sahabi tusema radhiyallahu anhu? Mmoja katika sababu ni hii aya. Allah asema wasabiquna alawwalun, na wa kwanza walioingia katika Uislamu alawwalun, na tutakuja tutawazungumzia hawa, min almuhajirin wal ansar, katika muhajirin na ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale ambao waliofuata wakashika njia zao. Allah yozungumza juu ya mimi na wewe, ikiwa tutawafuata tushike njia muhajirin na ansar, tena tukawafuata kwa wema, radhiyallahu anhum wa radu anhu, wako na radhi za Allah. Na katika khairi kubwa mwanamme au mwanamke au mu'min anaweza kupata hapa duniani ni kupata radhi za nani? Za Allah. Bali Mwenyezi Mungu alipozungumzia juu ya radhi zake asema waridhwanu minallahi akbar, waridhwanu minallahi akbar. Na radhi za Allah ndio ilikuwa kubwa zaidi mtu aweza kupata. Tumomba Allah atupatie radhi zake. Maana radhi zake ni kwamba I'm happy with you, I'm pleased with you. Mfano, umemhudumia mamako au umemhudumia babako, ukapata dua za mzazi, Mamako akakwambia, mwanangu, I'm happy with you, na kufurahi, ujue kwamba mimi natoka duniani and I'm happy with you. Hiyo ndo maana radhi zake. Na ukipata radhi za Allah radhi za wazazi umefanikiwa, kwa sababu ridha Allah ma'a ridha walidain. Ukipata radhi za wazazi wako umepata radhi za Allah, ziko pamoja. Wa sakhatullahi ma'a sakhati alwalidain, na mzazi akikukasirikia Allah hatakukasirikia kwa sababu umewakasirisha wazazi. Sasa hawa ni masahaba ambao wacha kuwa na radhi za wazazi, wako na radhi za Allah jalla fi'ula. Sasa hawa wanatoka duniani wakiwa bado watembea katika hii dunia, washaambiwa nyinyi mko na radhi za Allah jalla fi'ula. Kisha Allah amewaahidi kando na kupata radhi za Allah, Allah asema nyinyi ambao mumepata radhi zangu, waadda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim, na juu yake nimewaandalia mabustani na mapepo katika janna yangu, na kule ndani hawatatoka, watadumu daiman abada. Dhalika al-fawzu al-azim. Ikiwa mwasema fulana ameangukia, fulana amefanikiwa, Allah asema mafanikio yalikuwa kubwa zaidi ni upate radhi zangu na nikuingize janna yangu. Tumomba Allah tujalie min alfaizin. Nitataja aya moja nyingine katika Suratul Hashr. Mwenyezi Mungu azungumza juu ya masahaba Muhajirin na Ansar, na Allah azungumza juu ya mimi na wewe ambao tuliokuja baada Muhajirin wal Ansar. Allah asema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah yuwataja almuhajirin na ansar na waliokuja baada yao ambao ni mimi na wewe. Allah amenisifu mimi na amekusifu wewe katika Qur'an. Lakini hizi sifa lazima uwe na mambo, kuna viegezo lazima uwe nao. Lilfuqara almuhajirin, na fuqara katika muhajirin ambao waliofanya hijra, alladhina ukhriju min diyarihim, sababu ya wao kuwa mafakiri baada ya kuwa na mali. Abdurrahman bin Auf alikuwa na mali, Uthman bin Auf alikuwa na mali, Abu Bakar alikuwa na mali, Umar alikuwa na mali, lakini ghafla wakakuwa ni fuqara. Kwa nini wakakuwa fuqara? Alladhina ukhriju min diyarihim, walifukuzwa kwao. Ni kama vile leo na khairi na mali na manyumba na gari uliokuwa nao ufukuzwe Kenya, uambiwe nenda nchi nyingine na utoke ukiwa peke yako. Hivi ndio walivyopata masahaba, wakakuwa wacha kwa maskini, wakakuwa fakir. Maskini ni mtu ambaye anafika 50% katika mahitaji yake kwenda juu. Wewe kwa mwezi wahitaji mathalan 50,000 mathalan, lakini wewe uko na 40,000, wewe ni maskini, haujafikisha mahitaji yako. Lakini fakir ni yule ambaye kwa mwezi wahitaji 50,000 mfano, lakini ana 10,000 peke yake, huyu hata hajafikisha 50%, huyu huitwa fakir. Sasa Allah asema hawa masahaba wamekuwa mafakiri, hata 50% ya mahitaji yao wameshindwa kuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala asema sababu ya wao kuwa mafakir, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wamefukuzwa wakafukuzwa kutoka kwao majumba yao na mali yao, wakaambiwa hakuna makalio hapa, get out. Na walipotoka hawakujali. Kwa nini?
Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan. Dunia tutapata, nyumba, mali, tushawaachia Quraish, tutaenda. Muhimu imani yetu ibakie. Allah yuwasifu hao. Wakatafuta radhi za Allah na wakatoka kwenda kumnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah sema ulaika humus sadiqun, hawa ni wakweli katika imani yao, ni wakweli katika imani yao. They gave up everything for the sake of Allah. Kisha Allah azungumza juu ya wale ambao waliwapokea ambao ni Ansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale ambao waliokuja wakapokea wageni, yuhibbuna man hajara ilayhim, hawakuonesha wale wageni, nyinyi mmekuja kutusumbua, mmekuja kuchukua nchi yetu, mmekuja kututia stress, mmekuja kutuomba. La, bali waliwapenda. Yuhibbuna man hajara ilayhim, waliwapenda na wakawapokea na wakawakaribisha. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawakuonesha kwamba kila wakiwapatia kwamba walianza kuonesha maudhia na kuwadharau, kwa sababu wanadamu udhaifu wao ni kwamba siku wakianza kukupatia kitu ndo heshima yake kwako inaanza kupungua. Siku akikufaa mwanadamu ndio heshima yake kwako inaanza kupungua. Na hali kama hii haikuwa na masahaba. Ansar hawakuwa hivi, waliwapenda wakawasaidia. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawakusikia chochote katika nyoyo zao. Na juu yake wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, bali saa zingine walienda hali ya daraja ya juu zaidi, kando na kuwasaidia muhajirin, saa zingine walikuwa wakijinyima wao kuwasaidia muhajirin. Wayuthiruna al-ithara. Ithara ni kwamba kuna kitu wewe mwenyewe wahitaji na amekuja mtu ukampatia, japokuwa wewe mwenyewe wahitaji zaidi. Hii ni daraja ya juu ya sadaqa na infaq. Kuna kutoa sadaka na ihsan, lakini kuna mtu amefika daraja katika imani yake, baadhi ya waumini, kwamba saa zingine yeye mwenyewe ahitaji, lakini akasema la, wacha nimpatie huyu ndugu yangu. Al-Ansar walikuwa hivyo, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Kisha Allah yanitaja mimi na yakutaja wewe. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, baada muhajirin na ansar. Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, wanakuwa ni wenye kuwaombea muhajirin na ansar. Je, wewe wawaombea muhajirin na ansar? Je, wewe unaingia katika sifa hii? Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, e Mola tusamehe sisi madhambi zetu, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao walitutangulia katika iman, nao ni muhajirin na ansar na waliokuja baada yao. Mtu yeyote aliyekutangulia katika iman, ukiomba hii dua umemwombea. Anyone who died before you, umemwongeza katika dua, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dua yao imebeba vipengele vitatu: wanajiombea wao, wanaombea waliotangulia, na wanaombea wale ambao wanaishi nao. Kivipi? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, wao wenyewe wamejiombea. Waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao waliotutangulia katika iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na kama kuna mtu yoishi na sisi, hata kama akitukosea, hata kama akituudhi, ewe Allah, twakuomba usitufanye tuwachukie waumini wenzetu. Sasa kile ambacho unachoomba, ama yale ambao walikuwa wakiomba, ama yale ambao wanatakiwa kuyaomba, ni mambo matatu: wajiombe wao wenyewe, waombe waliotangulia, na waombe waumini wa zama zao.
Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hivyo ndo walivyotajwa katika Qur'an na kwingine pia wametajwa. Tataja hadithi moja kwa sababu ya wakati. Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema, sallaitu al-maghriba ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma qulna law jalasna hatta nusalli ma'ahu al-isha. Abi Musa al-Ash'ari asema niliswali maghrib pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi pamoja na masahaba tumekuja kumuona, ikafika maghrib tukaswali. Sasa kuliko kwenda kwetu kule tulipotoka, faqulna, tukasema, tukaambiana, law jalasna hatta nusalli ma'ahu al-isha. Ar-Rasul akafanya shughuli zake, wengine wakasema si tubakieni tuswali pamoja na isha, it's just one hour. Hivi ndio walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim, between maghrib isha wakaa msikitini. Kama wewe ni mfanyikazi una shughuli, basi angalau kwa wiki mara moja, kwa wiki mara mbili, baina maghrib na isha kaa msikitini, soma Qur'an, sikiza darsa. Wakasema, wakaambiana, law jalasna hatta nusalli ma'ahu al-isha, waonaje tukae mpaka tuswali naye isha? Qala, wakakubaliana. Abu Musa al-Ash'ari asema fajalasna, tukakaa pale tusubiri isha. Fakharaja alaina, akatukujia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja akawaambia, akawauliza, ma ziltum hahuna, nyinyi bado mko hapa? Qulna ya Rasul Allah sallaina ma'aka al-maghrib thumma qulna najlis hatta nusalli ma'aka al-isha. Asema Mtume Mwenyezi Mungu, tumeswali na wewe maghrib, tukaonelea tubakie tuswali na wewe pia isha. Ar-Rasul akawaambia, ahsantum wa asabtum, mumefanya amali nzuri ya kukaa msikitini na mumefanya jambo lilokuwa sawa. Yani Mwenyezi Mungu amewafikia mukakaa ndani ya msikiti muda mchache. Kwa nini? Kwa sababu unapokuja kukaa msikitini uko na udhu wako, umeswali maghrib mathalan, wasubiri isha, kuna malaika yuko juu yako ya kuombea, na maombi yake yasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, e Mola huyu msamehe madhambi yake, e Mola huyu mhurumie, na mambo mingi, ewe ya Rabbi mhurumie. Watoka katika nyumba ya Allah, umekaa mpaka ukasubiri swala nyingine, waona shida zinaanza kutatuka. Katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukuhurumia na malaika kukuombea na kukutetea ni pindi unapokaa msikitini uko na udhu wako wasubiri swala. Ar-Rasul akawaambia, ahsantum ahsantum wa asabtum, mumefanya amali nzuri na mumefanya jambo lilokuwa sawa. Qala farafa'a ra'sahu ila samaa. Katika hali ya kukaa, msikiti hauna sakafu, hasatan sehemu ya nyuma, na sehemu hizo hakuna mataa nyingi. Ar-Rasul akawa katika hali ya kukaa kaangalia mbingu. Qala farafa'a ra'sahu ila samaa, akanyanyua kichwa chake kuangalia mbingu. Wa kana kathira ma yarfa'u ra'sahu ila samaa, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kuangalia mbingu, alikuwa akipenda kuangalia mbingu. Nani alikuwa kule juu? Allah jalla fi ula, fawqa sab'a samawat ala al-arsh istawa. Faqala ar-Rasul, akawaangalia akawaambia, an-nujumu amanatu as-samaa, ona hizi nyota mwaziona zilizokuwa nyingi, hizi ndo zinalinda mbingu, zinalinda mbingu. Kila mahali hahitaji ulinzi, sio? Ukiingia msikiti wa Jamia kuna askari pale security, wao ndo wanalinda mlango, asiingie mtu na silaha, asikuje mtu ambaye hali yake hairidhishi. Wao ndo wanachunga, wao ndo Askari pale. Ar-Rasul akawaambia, an-nujumu amanatu sama, wana hizi mbingu askari zilizoko pale ni hizi nyota. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fa idha dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad, hizi nyota siku zikipotea ujue ya kwamba mbingu hii wakati wake imeisha, itaanza kupasuka na itakuwa kiyama imefika. Siku mkiona hakuna nyota na zimepotea, basi ujue kwamba mbingu naye haina tena ulinzi, wakati wake umefika. Ata samau ma tuad, imefikia wakati na imefikia sama, mbingu imefikia wakati iliyoahidiwa. Na sama, mbingu imeahidiwa vipi? Infitar, inshiqaq, idha samau nshaqqat, idha samau infatarat, yawma natwi samaa katayi sijilli lilkutub. Allah asema siku mbingu hii tutaikunja kunja kama scroll. Mwajua scroll zamani mtu uchukua karatasi wakifungua hivi. Allah asema yawma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, hii mbingu mnaziona tutaikunja, na haiwezi kufanyika kama nyota ipo, kama nyota ipo. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam asema an-nujumu amanatu as-samaa fa idha dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad, kila kitu kina mwisho wake. Kullu shay'in halikun illa wajha subhana jalla fi'ula, kila kitu kitaangamia isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake atakayebakia, albaqi alhayy alladhi la yamut. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema nyota zikipotea ujue kwamba mwisho wa mbingu imefika. Kisha akasema wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yuadun, na mimi ndo mlinzi wa masahaba nyinyi, siku mimi nikitoka basi balaa itawafikia, yale ambayo yangewafikia haiwafikii madamu niko na nyinyi. Lakini siku nikiondoka, yale ambayo yaliyopangiwa mliopangiwa itawafikia. Na naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokufa fitna ikatokezea, bali hata baadhi ya masahaba vita ikatokezea baina yao. Lakini Ar-Rasul alipokuwa hai, inapotokezea utesi ama inapotokezea ikhtilaf, walikuwa kwenda kwa nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bilal akikosewa alikuwa akienda kwa nani? Akienda kwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul yatatua. Ni kama mzazi katika familia. Maadamu mzazi yuko, maelewano yanapatikana. Na mwenye kufanya makosa yuambiwa na mzazi, we wacha kumkosea ndugu yako. Bali hata familia ikiwa kubwa, watoto wakiwa ni miaka 50, 30, 40 wanakosana, lakini mzazi akiwa hai mambo yanaikuwa sawa, mzazi anatatua. Lakini siku mzazi akifa, na familia nyingi hufanya nini? Huanguka, hasatan akikosekana mama. Mama ndo glue wa family, kuwaleta watu pamoja. Akikosekana mama, basi hiyo family kushikamana na kwao inakuwa ni vigumu. Na labda nitoe faida, kitu gani yaweza kusaidia familia kubakia pamoja baada ya wazazi kufa? Familia yote ikifuata formula hii tuliyopewa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, familia hiyo itashikamana. Anapokufa mama, anapokufa baba, hasatan anapokufa mama, familia watu huachana na hakuna tena maelewano na hakuna tena mashikamano. Waliokuwa wakisaidiana hawasaidiani tena, waliokuwa wakistahimiliana hawastahimiliani tena, waliokuwa wakihurumiana hakuna kuhurumiana tena. Lakini kuna wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukifata katika familia yetu au familia zetu, pindi mama na baba wanapokufa, itatusaidia tushikamane, itatusaidia tuelewane, itatusaidia tuwe pamoja hata kama mama na baba hawako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, laysa minna man la yuwaqqiru kabirana wala yarhamu saghirana, si mmoja wetu ikiwa mtu haheshimu wale wakubwa na hana huruma na waliokuwa wadogo. Sasa kwa kila familia kupatikane mashikamano na maelewano na watu kuhurumiana. Ikiwa mtu atamheshimu mkubwa wake na mhurumie mdogo wake, familia hiyo itasimama. Narudia tena, baada ya wazazi kufa, familia huanguka na mandugu, watoto, kila mmoja huenda kivyake. Lakini wakifuata wasia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakubwa wahurumie wadogo wao na wadogo waheshimu wakubwa wao, familia hiyo itasimama. Nafikiri imefahamika. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam yeye ndo alikuwa akiwashika masahaba kwa sababu bado ni wanadamu. Akawaambia, wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabat ata ashabi ma yu'adun, mimi ndo mlinzi katika masahaba na siku mimi nikiondoka basi masahaba yatawafikia yanayokuwafikia. Kisha akatoa fadla ya masahaba zake, wa ashabu amanatan li ummati fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, masahaba zangu ndo walinzi wa umma wangu, ndo mlango. Siku masahaba wakiondoka, basi umma wangu wenye kuwalinda wamepotea. Yatawafikia mambo ambayo hayangewapata lau masahaba wangekuwa hai. Nao ni nini? Makafiri kuwashinda nguvu na kuwapiga vita. Twayaona haya matuyaone? Twayaona haya matuyaone? Lau masahaba wangekuwa hai, Gaza haingekuwa hivi leo. Lau masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangekuwa hai, ndugu zetu wa Palestina hawangewapata yale ambao wanayoyapata leo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa ashabi amanatan li ummati au amanatun li ummati, masahaba zangu ndo wenye kuchunga umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yuadun, masahaba zangu siku wakiondoka yatawafikia umma wangu yale ambayo waliambiwa watakayoyapata. Je, hii yaonesha umuhimu wa masahaba ama haionyeshi? Yaonesha. Takwamia hapo. Hao masahaba hawako katika level moja, hawako katika daraja moja. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewatanguliza na Allah akawaambia masahaba, nyinyi hamuko level moja, kuna wale ambao wako mbele kuliko wengine. Katika Qur'ani asema Mwenyezi Mungu, wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah sema hamuko sawa, la yastawi minkum, hawawi sawa baina yao, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, wale ambao waliokuwa pamoja kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaleta fath Makka, Makka kuingia katika mikono ya Uislamu. Wale ambao walioingia katika Uislamu kabla Waislamu hawajapata nguvu, kabla Rasul hajakomboa Makka, hao wale ambao waliojitolea kwa hali wakajitolea kwa mali, kisha wakapatikana masahaba ambao walioingia katika Uislamu baada fathi Makka, hawako sawa. Allah sema mfano wa mtu aliyeingia katika Uislamu Akajitolea katika hali na mali kabla Mwenyezi Mungu hajampatia nguvu mtume wake na hajampatia uwezo na hajampatia nusra na Maka haijaingia katika mkono wake, ni Bilal radhiallahu anhu. Na mfano wa mtu ambaye aliyesilimu baada Maka kuingia katika mkono wa Uislamu na Waislamu kupata nguvu ni Abu Sufyan na Ikrima ibn Abi Jahl. Sasa Allah yawaambia masahaba, Bilal hayuko sawa na Ikrima, Bilal hayuko level moja na Abu Sufyan, hamuko sawa. Ama Bilal na mfano wake walioingia katika Uislamu wakati Uislamu bado haijapata nguvu, wakajitolea kwa hali na mali, hao ulaika a'dhamu daraja, wako na daraja tena iliyokuwa kubwa zaidi, min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wako na daraja ya juu zaidi kuliko wale ambao walioingia katika Uislamu baada ya Uislamu kupata nguvu wakajitolea kwa hali na mali. Hawezi kuwa sawa, hawako level moja. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, lakini Allah asema wote nitawalipa mazuri, nimewaandalia janna, nimewaandalia khairi, lakini mujue hamuko level moja. Na hii ni katika uadilifu wa Allah jalla fi'ala. Katika jina zake tukufu Mwenyezi Mungu Al-Hakamul Adl, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Akawaambia masahaba hamuko level moja. Bilal radhiallahu anhu ana malipo zaidi mbele yangu kuliko Abu Sufyan, kuliko Ikrima ibn Abi Jahl. Nafikiri imefahamika. Sasa japokuwa masahaba wametukuzwa, wamesifiwa, lakini Allah mwenyewe ameeleza kwamba hawako daraja moja. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia wale masahaba ambao walioingia katika Uislamu baada ya wale ambao walioteseka wakaingia katika Uislamu walipokuwa dhaifu, walipokuwa hawana nguvu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia wale ambao walioingia baada yake, Khalid bin Walid na Abdurrahman ibn Auf walikosana wakatetana, na Khalid bin Walid aliingia Uislamu baada sulh, baada bai'at ar-Ridwan au baada sulh al-Hudaybiyah, na Abdurrahman ibn Auf alikuwa katika watu wa kwanza walioingia katika Uislamu, bali watu wa sita wa kwanza kuingia katika Uislamu ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardhah. Sasa Khalid bin Walid alifanywa kiongozi katika jeshi, ikatokezea sitofahamu baina Khalid ibn al-Walid na Abdurrahman ibn Auf, akamtukana, akamwambia Abdurrahman hivi na hivi na vile. Abi Sa'id al-Khudri asema kana baina Khalid ibn al-Walid wa baina Abdurrahman ibn Auf shay, kuna kitu ilitokezea sitofahamu baina yao. Fasabbahu Khalid, Khalid akamtukana Abdurrahman ibn Auf. Mashtaka ikafika kwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sasa Qur'ani yatueleza kwamba hamuko level moja, na Ar-Rasul athibitisha kwamba nyinyi masahaba zangu hamuko level moja. Waliosimama na mimi mwanzo wa Uislamu wana daraja zaidi, na Abdurrahman ni mmoja wao, na Khalid aliyekuja baadaye akajiunga katika Uislamu hayuko level moja na Abdurrahman, na alipomtukana Ar-Rasul akakasirika, kwa nini wewe Khalid umtukane Abdurrahman ibn Auf? Akasema, asema Abdullah, asema Abi Sa'id al-Khudri, kana baina Khalid ibn al-Walid wa baina Abdurrahman ibn Auf shay fasabbahu Khalid faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi, la tasubbu ahadan min ashabi, usimtukane mtu yoyote katika masahaba zangu. Fa inna ahadakum law anfaqa mithlu uhudin dhahaba ma adrakta mudda ahadihim wala nasifa. Daraja waliokuwa nayo hawa masahaba, wala Khalid usiwatukane masahaba zangu.
Lau wewe utakuwa ni mwenye kutoa sadaka iliyokuwa kiwango ya Jabal Uhud, ukatoa dhahabu kiwango ya Jabal Uhud, ukatoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu, ukasema mimi natoa sadaka, natoa dhahabu, dhahabu ya pili, yote uliyokuwa nayo ukatoa ikawa ni saizi ya Jabal Uhud. Na sahabi wangu huyu mmoja akatoa dhahabu nusu ya mkono wake, haifiki hata mkono wake, nusu ya mkono wake. Huyu aliyotoa nusu Mwenyezi Mungu yapenda zaidi kuliko wewe uliotoa jabali nzima. Kwa hivyo hamuko level moja. Qala la tasubbu ahadan min ashabi, usimtukane mtu yoyote katika masahaba zangu. Fa inna ahadakum, mmoja wenu, lau anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau atatoa dhahabu saizi ya jabali Uhud, ma adraka mudda ahadihim wala nasifa, hawezi kufikia thawabu ambayo Allah atakayempatia sahabi wangu Bilal akitoa saizi ya mkono wake dhahabu, na wewe Khalid bin Walid ukatoa saizi ya jabali Uhud, huwezi kumfikia thawabu na malipo. Sijui kama yafahamika. Mountain ya Uhud dhahabu Khalid bin Walid ametoa, na akaja Bilal na Mwenyezi Mungu akakubali sadaka aliyotoa Khalid bin Walid. Kisha akaja Bilal au Abdurrahman ibn Auf au Abi Bakr akatoa na yeye dhahabu nusu wa mkono wake, hata si mkono wake, ima mkono wake au nusu yake akatoa. Allah atamlipa malipo zaidi huyu msahabi aliingia katika Uislamu mwanzo. Ndipo Allah aliposema ulaika a'dhamu daraja, hawa wako na malipo na daraja ya juu, hamuko level moja. Ayuha alahibba, ikiwa hivi ndo hali ya masahaba, je, wewe ukitoa dhahabu ya dunia nzima utamfikia masahabi yote? Huwezi kumfikia. Allah malipo atakayemlipa Abdurrahman ibn Auf kwa sala zake, kwa sadaka zake, kwa haji yake, kwa umra yake, kwa jihadi yake, haiwi sawa na wewe, wala haiwi sawa na Khalid bin Walid aliyeingia baadaye katika Uislamu walipoanza kupata nguvu. Kwa hivyo kando na Qur'ani kututhibitishia kwamba masahaba hawako level moja, na Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia kwamba masahaba hawako level moja, nimalizie kwa nukta muhimu. Hawa masahaba tukisema hawako level moja, basi wamewekwa daraja kulingana na level gani? Masahaba kuna top the level. Katika masahaba waliokuwa bora zaidi ni Khulafa ar-Rashidin, Abu Bakar radhiyallahu anhu, na Umar radhiyallahu anhu, na Uthman radhiyallahu anhu, na Ali radhiyallahu anhu. Masahaba waliokuwa level moja ni hawa, waliokuwa daraja ya juu zaidi ni hawa wanne. Kisha wanaofuata katika hao masahaba ni masahabi 10 ambao waliochaguliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, nao ni ashara almubashirina biljanna. Hao ashara almubashirina biljanna, siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam alisimama msikitini akataja masahabi 10, akaambia hawa nina salamu, nina ujumbe kutoka Allah, hawa washapewa janna. Sasa siku moja Rasul amesimama msikitini akawataja 10 people, akasema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi, Abu Bakar fi aljanna wa Umar fi aljanna wa Uthman fi aljanna wa Ali fi aljanna wa Talha fi aljanna wa Zubair fi janna wa Sa'd fi aljanna wa Sa'id fi aljanna wa Abdurrahman ibn Auf fi aljanna wa Abu Ubaida fi aljanna. Wangapi hao? Sahabi 10. In one sitting, in one gathering. Niko na ujumbe kutoka Allah. Hawa watu 10 Allah amewapatia janna.
Ndipo masahaba wakawataja ashara almubashirina biljanna, hao ni wale wa 10 waliobashiriwa janna wakiwa duniani. Abu Bakar radhiyallahu anhu as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, Az-Zubair ibn Awwam radhiyallahu anhu, Az-Zubair ibn Awwam radhiyallahu anhu, Sa'ad ibn Ubada radhiyallahu anhu, Sa'id ibn Zaid radhiyallahu anhu, Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, na mmoja wa mwisho, naam, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Hao ni sahabi 10 walioahidiwa janna. Usiwahi kuwasahau Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman, Talha, Saad, Sa'id, Zubair, Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema hao ni watu 10. Sasa masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakiwaheshimu, mwanzo wakimheshimu Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, kisha wakawaheshimu hawa wa 10. Level nyingine baada ya hapo, nao ni masahaba ambao waliohudhuria vita vya Badr, ashabu Badr. Ashabu Badr idadi yao ilikuwa ni 310 au 13, baadhi ya ulama wa sira na tarikhi wanasema. Hao ndo level ya tatu. Tumeanza na Khulafa ar-Rashidin, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, kisha tukasema ashara al-mubashirin. Level ya tatu ni ashabul Badr, waliohudhuria vita vya Badr. Allah amewasamehe madhambi zao zote, bali Allah amewaambia kitu chochote mtakachofanya hakuna kitu nishawasamehe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, la'alla Allah ittala'a ala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah amewaambia watu wa Badr, fanyeni mnachotaka, mimi nishawasamehe. Imagine Allah kukuchagua, kukupenda, Allah kukwambia fanya unachotaka nishakusamehe. Bimaana hawa hata wafanye nini hawezi kumudhi Allah. Ulama wakafasiri ni kwamba hawa ni masahabi ambao Mwenyezi Mungu amewachagua na Mwenyezi Mungu amewapatia garantii watakufa katika imani, na siku wakifa wako na radhi za Allah. Na ikiwa itatokezea makosa yote, Mwenyezi Mungu asema madamu mmehudhuria vita vya Badr, anything else hata sitawauliza, nishawasamehe. Tumomba Allah na sisi atusamehe. Sasa hii ni level ya Khulafa ar-Rashidin, ashara al-mubashirin, kisha ashabu Badr. Level ya nne ni ashabu bai'at ar-Ridwan. Ashabu bai'at ar-Ridwan, waliohudhuria katika bai'at ar-Ridwan, waliohudhuria katika bai'at ar-Ridwan. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Makka siku moja aliamua kwenda kufanya umra. Katika hali ya kwenda kutekeleza ibada ya umra, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaenda akiwa amevaa ihram. Mara ya kwanza ataka kwenda Makka kufanya umra, kwa sababu aliota kwamba ataenda kufanya nini? Umra. Na ndoto ya mitume ni wahi, kama vile Nabii Ibrahim alivyoota akimchinja mwanawe, akainuka akataka kufanya nini? Kumchinja mwanawe. Akawaambia masahaba, twendeni, nimeota naenda Makka na nafanya umra, twendeni. Walipofika Makka, Quraish wakawazuia na kuwakataza, wakaambia hakuna kuingia, bali wakaribu kuvamiwa, na wao hawajakuja kwa vita wala hawajajiandaa kwa vita. Sasa kula Quraish kutaka kuwavamia, ikawa sasa hapa ni mapambano na wanakufa na wanaingia katika kufa, wakawa ni wenye kusema ya Rasulallah, sisi tuko tayari kufa kutetea dini yako.
Wakaingia ahadi. Ar-Rasul akawasalimia sahabi zaidi takriban 1000. Lakini baadaye walikuwa chini ya mti, kila mmoja akaja akampa mkono Ar-Rasul. Abu Bakar akasema, ya Rasulullah, mimi niko tayari nakupa mkono, shika mkono. Umar akasema, shika mkono wangu. Uthman akasema, na mimi nakupa mkono wangu. Ali akasema, na mimi nakupa mkono wangu. Wakaja masahabi zao wote wakaingia katika safu, na wanawake wakajitolea kwa ulimi, hawakushika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa ni wenye kutoa ahadi ya kwamba watasimama na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baadaye vita haikutokezea, wakaandikishana maelewano, wakaandikishana mkataba na maelewano ambao hujulikana kama Bai'at ar-Ridwan. Katika maelewano Quraysh wakasema, safari hii hatutawaruhusu mwingie Maka, lakini mwaka ujao tutawaruhusu. Ar-Rasul akasema sawa. Basi vita haikutokezea, wakarudi Madina. Mwaka unaofuata wakaja wakafanya umra. Walipofanya umra, sasa hawa ambao waliokuwa tayari kujitolea kwa hali na mali wakasema, ya Rasulullah, tutasimama na wewe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kufurahi, bali Allah akawafurahia waja kama hao, akawataja katika Qur'an. Allah sema, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajar. Allah amewaridhia hawa ambao waliokutana na wewe wakakupa ahadi chini ya mti, tahta shajara. Sasa hao ni waja wa Allah ambao waliokuwa tayari kufa kutetea dini ya Allah. Sasa hii ndo level ya nne. Sasa masahaba wakisikia huyo alihudhuria bai'at Ridwan ni wale ambao walikuwa tayari kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi watu wa Maka walipotaka kuja kuwavamia, na wao walikuwa hawajakuja kwa vita, wamekuja kufanya umra, walikuwa wakimwonyesha huu ni ashab bai'at Ridwan. Sasa wao wenyewe masahaba walikuwa wakiheshimiana na wakijua kwamba huyu ana level ya juu kunishinda, na level hiyo nani aliyeweka? Allah jalla fi'ala. Baada ya hapo masahaba wakawa sasa walioingia katika Uislamu baada hapo wakawa sasa wako level moja. Nafikiri imefahamika. Sasa masahaba wako level hii. Kuna top Khulafa ar-Rashidin, kisha wanaofuata Ashara al-Mubashirin, 10 waliotajwa ambao ni nani? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Saad, Said, Abdurrahman ibn Auf na Abu Ubaida ibn Jarrah. Wako hapa nafikiri. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Abdurrahman, Said, Saad ibn Abi Waqas na Said ibn Zaid na Abu Ubaida. Hao 10 wametajwa. Kwa hivyo hao ni ashara mubashirina bil janna. Level ya tatu ni ashabul, naam, ashabu nani? Badr. Level ya nne ashabu bai'ata ar-Ridwan. Hapo tutajua kwamba masahaba hawako level moja. Bali kuthibitisha kwamba masahaba hawako level moja, Allah subhanahu wa ta'ala awaambia wanawake waliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anawaambia wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake zake Mtume, nyinyi si kama wanawake wengine, nyinyi si kama wake zake Abubakar na Umar, nyinyi mko level tofauti. Hii ikathibitisha kwamba masahaba hawako level moja. Aliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwamini katika wake zake, we Aisha hauko level moja na Asma dadako, japokuwa nyote wawili ni watoto wa Abi Bakr ni Siddiq, lakini wewe Aisha hauko level moja, wewe ni mke wa Mtume. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hatutarajii uyafanye wewe Aisha. Expectations is high, you're not on the same level.
Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Qur'ani inatufundisha juu ya masahaba, kwamba kuna watu miongoni mwao wana daraja ya juu kuliko wengine. Ni kama vile waumini hivi sasa tulivyokusanyika msikitini, sote ni waumini biidhnillah, lakini sote hatuko level moja. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na iman na kulingana na taqwa. Imani ikiwa zaidi na ucha Mungu ikiwa zaidi, wewe uko juu kuliko mwingine. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Tumomba Allah atujalie tuwe na daraja ya taqwa. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.